Ni lazima mlenge kutoa huduma pamoja na biashara mnazozifanya. Katika hilo, je, hii bei unayompa mteja, maana nimeambiwa haziko kwenye kanuni hizo bei, hiyo bei unayompa mteja ni halisi kwa mazingira yake, kwa mazingira aliyopo? Hii bei ni halisi? Hiyo ndio huduma naongelea. Yako maeneo mnatoza 30, yako maeneo 100,000, yako maeneo 70 na kadhalika. Je, hiyo bado ni huduma au ni biashara tu? Niwaombe mkatoe huduma. Huduma yenu izingatie hali halisi ya kile mnachowatoza wateja wetu. Imekuwa ni kero, mwananchi anapata umeme kwa 27,000 na hasa vijijini. 27,000 kuingiziwa umeme na serikali na ninyi mkiwemo, lakini huduma yako wewe 30,000, wengine laki, wengine 200,000, wakati mwingine sio halisi. Kwa hiyo katoweni huduma halisi. La pili, ameeleza mwenzetu hapa, hivi kazi yenu ni ninyi? Inawezekana wengine kazi yenu hamuijui. Mimi sijaja kutoa semina hapa, ni kushuhudia na kutoa tu leseni. Kazi yenu nie ni kufanya wiring, kufunga. Nyie ndio mafundi wa kufunga wiring. Na amesema uwe bora ni salama, na mfungie mwananchi waya ambao ni salama ukiwepo, salama ukitoka. Sio unafunga leo umeondoka, kesho sio salama. Katika hili naomba muangalie utaratibu wa kuweka guarantee. Guarantee kwamba huu waya utabaki salama bila kumwathiri mwenye nyumba mpaka lini. Na mimi ningependekeza mpaka nyumba yake itakapokuja kuanguka yenyewe. Ndio usalama wa nyumba. Hapo mmecheka. Maka wako wataalamu humu wanafunga waya, kesho nyumba inaungua halafu haupo. Lazima kuwe na guarantee. Muangalie utaratibu.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na ndugu washiriki, kwa mujibu wa kifungu cha kidogo cha 8, kifungu kidogo 1H cha sheria ya umeme ya mwaka 2008, ufungaji wa nyaya za umeme ni shughuli inayotakiwa kufanywa na mtu mwenye leseni inayotolewa na EWURA. Kwa maana ya kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya kazi hiyo akiwa anafanya bila kuwa na leseni inayotolewa na EWURA, atakuwa amekiuka hicho kifungu cha 8 cha sheria ya EWURA ya mwaka 2008. Hivyo basi ieleweke kuwa kuna sheria nyingine za nchi ambazo zinagusa eneo hili kwa njia moja ama nyingine ambazo zinapaswa kuzingatiwa. Sheria hizo ni pamoja na sheria ya usajili wa wakandarasi CRB, sheria ya usajili wa wahandisi ERB, kuna sheria ya makampuni ambayo ya BRELA, na kuna sheria ya mazingira NEMC, inasimamiwa na NEMC, lakini pia kuna sheria ya viwango ambayo inasimamiwa na shirika la viwango Tanzania TBS, lakini pia kuna sheria ya usalama wa afya na ya sehemu za kazi ambayo inasimamiwa na OSHA. Maeneo mengi nchini vitoe elimu ya viwango vinavyokubalika katika soko, hasa tunapoongeza majengo na makazi ya biashara na viwanda. Pia mafundi wasiopata ajira za kudumu wajiunge katika vikundi vinavyotambulika kisheria ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi bila kuvunja sheria. Njia bora ya udhibiti ni kwa kujidhibiti sisi wenyewe. Hivyo tunatoa rai kwa wakandarasi na mafundi umeme wanashauriwa kuunda umoja ambao unaweza kushirikiana na umoja wa mafundi umeme ili masuala yenu yaweze kushughulikiwa na EWURA na taasisi nyingine kwa faida ya wote pale ambapo yanapotokea.
Kwa majina naitwa Mhandisi Tumaini Chonya, ni mhandisi wa kitengo cha dharura katika mkoa wetu wa Dodoma. Tumepokea maelekezo ya waziri vizuri kwa sababu yanatusaidia mno. Tumekuwa na changamoto mbalimbali tulikuwa tukizipokea hapo kwetu. Unakuta mteja anakuja analalamika, nimefanyiwa wiring naambiwa nikalipia 30,000. Sasa vitu hivi vilikuwa vinawachanganya sana, lakini leo Mheshimiwa Waziri ameviweka sawa kwamba aliyefanya wiring ndo anayepaswa kugonga muhuri. Ina maana kwamba ana satisfy ile kazi amefanya yeye, tuweze kumtambua, na ile inamsaidia mwananchi akipata shida ya umeme Nyumba yake imeungua au tabu yoyote, ni rahisi sisi kuweza kumsaidia kwa kuwa tunamjua aliyefanya wiring ni mtu fulani, kuliko biashara inayofanywa na wakandarasi sasa hivi wanauza mihuri. Unakuta mkandarasi hajafika site, site haijui vipimo vya site ile wanavifoji. Unakuta ukichukua fomu nyingi unakuta zote zina vipimo vinavyofanana, kitu ambacho si kweli hata kidogo. Hii kiufundi ni kutokana na aina ya udongo kwa kila mahali. Kwa hili kwa kweli waziri ameliweka sawa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Maeneo ya vijijini, TANESCO ina ofisi za wilaya na sub office. Hii imesaidia kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi wetu ili wasiteseke pale wanapopata shida, basi wanapata huduma kule kule vijijini waliko. Utakuta kila ofisi ya wilaya sasa hivi kama eneo liko scattered, kunakuwa na sub office pale ili kusaidia wananchi wasipate tabu mpaka watafute center. Hapana, pale pale walipo wanapata huduma kwa wakati na kwa muda mwafaka. Hili kwa kweli tulishukuru sana, na hii yote ni sababu ya juhudi na miongozo mizuri ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Kalemani. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Tatu John Makape, nimetoka Mufindi. Nashukuru sana kwa mafunzo haya na nimeyapokea vizuri. Nashukuru sana kwa mkurugenzi, waziri kuja kutuasa sisi mafundi. Hasa hasa watu wengi, mafundi wengi huwa wanawatapeli kwa kweli watu na wanawafanyia wiring sio. Nawaomba sana waelekee kijijini kama alivyosema waziri, wahudumie watu wote hasa wenye hali ya chini, kwa sababu sisi wenye hali ya chini waga hatuangaliwi sana. Hasa hasa kijijini watu wengi wanalalamika. Naomba tukae waaminifu, tufanye kazi kwa uaminifu na tumjali kila mtu. Pia jambo la muhuri nitaenda kusisitiza wenzangu.
Kwa majina naitwa Peter Jacob, ni fundi umeme mwenye leseni. Maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwanza ni maagizo ya msingi sana, lakini pia na mimi ningependa kuendelea kuwasisitiza wananchi pia kwamba wasikubali kufanyiwa wiring na mafundi wasio na leseni. Pia waepuke. Kuna mafundi wengi wanazagaa huko mtaani, wanakwenda kuwafanyia kazi kisha wanawatelekeza na fomu zao. Wakienda huko wanaanza kuambiwa kuna gharama ya kugonga muhuri, lakini ukweli ni kwamba hakuna gharama ya kugonga muhuri. Badala yake fundi anapokufanyia wiring anatakiwa akujazie fomu. Sasa ni juu yako mteja kujua fundi anayepaswa kumaliza kazi ni lazima awe na leseni. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wananchi na wanaohitaji kufanyiwa huduma ya wiring wawe makini pindi wanapokutana na mafundi, na wawe wanawauliza kabisa moja kwa moja, wewe ni fundi una leseni? Na ukinifanyia kazi yangu hakutakuwa na gharama nyingine tena ya kugonga muhuri wala kujaza fomu.